Nikukaribishe sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 5 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu iitwayo Jino kwa Jino. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4, tulikuwa tumeishia pale ambapo Brigedia Feka pamoja na mtaalamu Guto alikuwa amempata mtu ambaye alikuwa anapa taarifa juu ya kambi na uongozi wa biashara za Fanuel. Jamaa anasema kwamba ulinzi wa nyumbani kwake si kama ndipo mahali ambako anakohifadhi madawa yake au wanakopatikana watu wa kazi wa mihadarati, la hasha. Watu wake wa kazi wana kambi yao. Na mara moja niliwahi kumpeleka mkewe huko. Ni nje ya mji, kuna eneo kubwa sana lenye magara makubwa sana ambayo kwa juu ukifika utagundua kwamba ni magara ya kawaida tu ya kuhifadhia bidhaa ghafi za viwandani, lakini kwa kuwa mama yule alikuwa akiniamini sana, kuna siku alikuwa amekerwa sana mume wake, akawa ameamua tu kuniambia kuwa chini ya magara hayo kuna kambi kubwa sana ya MPD, na kwamba mume wake akizidi kumchefua atawaambia DTO juu ya jambo hilo, lakini baadaye akaelewana na mama yule. Namshukuru Mungu kwamba alikuwa amesahau kwamba alishawahi kuniambia jambo hilo ambalo ni la siri sana. Watu wao MPD karibu wote huishi mle na kuendesha shughuli kulingana na kazi wanayokuwa wamepewa na bosi wao. Maelezo marefu kutoka kwa Max akawa ameweka utuo hapa. Akajiweka vizuri katika kiti chake kilichokuwa katika kigari cha kusukumwa. Macho yake yakamwangalia Mr. Good, kisha akayatuliza kwa Brigadier Fernandez. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami katika sehemu ya 5 tukiwa tuko bado Tetaplan Guerrero nchini Mexico. Mtunzi wa simulizi ni Kaich M. Musa, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unatupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia unatupata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Uko unaweza kuipata simulizi bila kusubiri, lakini pia kama unatumia Android basi tafuta application inaitwa SMix hapo iko pale Play Store. Uko wadau wetu wengi wa nguvu wanaokuwa wanapata simulizi zetu bila kusubiri mpaka mwisho kabisa. Wewe pia unaweza kujipatia simulizi sasa hivi mpaka mwisho bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea tukiwa tupo ndani ya Tetaplan Guerrero, Mexico. MPD ina kiongozi na kiongozi wake sikuwa namjua mwanzoni, lakini pia kama bahati tu kuna siku alifika kuonana na madam ofisini kwake, na kwenye maongezi yao nikagundua kwamba ndio kiongozi wa MPD. Kwa jinsi ambavyo alikuwa akisemwa na kuelekezwa ya kufanya, ni mwanadada anaitwa Maria Rodriguez Baby Beauty. Mwanadada huyu sio mtu wa mchezo mchezo, ni mwanamke wa shoka haswa. Ni fundi katika mapigano ya ana kwa ana na hata kutumia silaha. Hapo kabla alikuwa ni mfanyakazi wa idara ya ujasusi ya Mexico Intelligence Agency MIA. Alifukuzwa baada ya kukutwa na kosa la kumjeruhi aliyekuwa kiongozi wa idara hii wakiwa katika mapambano na moja kati ya vikundi vilivyokuwa vinajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Kilichomfukuzisha kazi ni hilo tukio, kupelekwa katika uchunguzi wa kujua kwa nini Mariana alikuwa amempiga risasi kiongozi wake. Na anapohojiwa anasema hajui kama alikuwa amefanya shambulizi hilo kwa kiongozi wake. Ikabidi apelekwe kwa madaktari wa uchunguzi zaidi wa madaktari, na ndipo Maria Rodriguez alionekanika akili zake haziko sawa na ndipo akawa ameachishwa kazi. Ndugu zake wakaamua kushughulika zaidi na kwa kumpatia matibabu ya juu zaidi, maana alitelekezwa na serikali. Mungu jalia upande wake akawa amepona vizuri kabisa, na ndipo hasira zake akajiunga na mambo ya biashara za madawa ya kulevya mpaka akamkutana na Fanuel aliyekuwa amemsainisha katika kikundi chake kipindi anaunda kikosi chake alichokuwa anakiita MPD, kikosi kazi. Ube Beauty ndio kila kitu kwa Fanuel, kuanzia ulinzi, manunuzi ya mzigo kwa watu wao Bolivia, huko anakonunua mzigo mwingi sana wa kokeni, huko Peru na Colombia waga anachukua kwa wingi sana heroini na methamphetamine, ikiwa na mizigo yote tofauti na magenge mengine. MPD wanachukua mali iliyokwisha kusukwa tayari kwa matumizi. Kwa Mexico wao na magenge makubwa kama Los Zetas, Sinaloa na mengine machache hivi sana ndio wanachukua mzigo kwa mtindo huu. Soko la Mr. Fanuel kubwa ni huko Marekani, anapitishia jimboni Florida, New Mexico na Texas kutokana na hali ya usalama jinsi ilivyo, lakini kwake imekuwa ni kazi nyepesi sana kwa kuwa kikosi chake kina nguvu kubwa sana maeneo ya mipakani na ndani ya Marekani. Ameweka muunganiko na baadhi ya vikundi ambavyo vinavyojihusisha na biashara hii. Fanuel sasa hivi anajiona kwamba yeye ni kama El Chapo au Ruten Salinas kwa kule jinsi ambavyo anavyojiingizia kipato kikubwa sana, huku akiwa akawashika viongozi wengi serikalini hasa wa usalama na ulinzi. Ni hayo tu, Kati ya ninayoyajua kwa ufupi kuhusu mfumo wa biashara haramu za Mr. Fanuel. Mr. Maxi alitilika na kuelezea aliyokuwa nayo kuhusu Mr. Fanuel Taita Kingpin, mkubwa sana ulanguzi wa madawa ya kulevya katika viunga vya Tabasco na Mexico yote kwa ujumla kwa baadhi ya sehemu. Alifanya kazi kwa bidii na kuwaharibu vijana kwa wazee wa mataifa haya na mataifa mengine duniani. Nataka kujua kwa unavyoona wewe, mimi kama mimi nawezaje kumsogelea Fanuel licha ya ulinzi mkubwa uliosema kwamba nao? Brigedia akaongea kutaka kujua. Mr. Fanuel sio mtu wa kusogelewa na mtu ambaye yeye hajataka kumsogelea kwa njia yoyote ile. Ila unaweza kumsogelea kwa kuomba miadi naye kwa kujifanya kwamba wewe ni mfanyabiashara ambaye unajihusisha na mambo ya ujenzi na unataka labda nondo kwa idadi kubwa sana, pengine hata tani moja au mbili hivi. Hapo lazima utaweza kuonana naye. Akajibu Mr. Max, kisha akawa amenyanyua bilauri ilikuwa imejaa juisi nzito ya zabibu akamiminia kwenye glasi na kupiga funda mbili tatu kuweka kwenye koo lake. Sawa. Ni kweli, lakini kuna njia ambayo nimeiona. Je, mke wake inawezekana vipi kuweza kumpata kwa kumteka? Nataka nijue ulinzi wake uko vipi. Katika sehemu hii ya chakula ambayo ilikuwa imegeuka sehemu ya maongezi, sauti zilizokuwa zinasikika ni ya Mr. Max na Brigadier. Wengine walikuwa ni wasikilizaji, huku mmoja alikuwa akisikiliza huku akiwa anaandika katika karatasi. Huyu alikuwa ni mzee wa vimemo, Mr. Ivan Mwite Aruto. Huyu ulinzi ni mkali, lakini njia ya kumpata ipo. Pale katika kasri lao kuna uwanja wa gofu pale. Anapenda sana kucheza gofu nyakati za jioni, hasa hasa siku za Jumamosi. Uwanja wao wa gofu upo mbali na kasri na mbali na bustani yao iliyo kama kitalu binafsi hivi cha wanyama wadogo wadogo na ndege kama tausi na mbuni. Lakini kote kumezungushwa ukuta mrefu sana wenye nyaya za ulinzi zilizowekwa kwenye mfumo wa umeme kwa juu, zikiwemo na kamera pia. Nimechagua eneo hili kwa sababu upande wa pili kuna mabweni ya wanafunzi wa kike wa chuo cha Universidad Autonoma tawi la jimbo la Tabasco. Hivyo kama inawezekana mkajipanga vizuri, ni rahisi sana kuweza kuingilia kwa kupitia upande huu, kwa kuwa pia kuna mfereji wa maji ambao unaopitisha mkondo wake eneo la uwanja wa gofu. Umezingwa kwa juu na zege, lakini ukomo wa zege hilo huishia unapokuwa unaungana na mfereji wa maji machafu yanayokuwa yanatoka kwenye mabweni ya wanafunzi. Kisha kuna kimto kidogo hivi ambacho kinapokea maji hayo mpaka kwenda kwenye mto mkubwa wa Grijalva. Ule mkondo wa mfereji ni wa asili, kabla hata Fanuel hajajenga kasri lake ulikuwepo, hivyo hakukuwa na njia kuweza kuudhibiti. Zaidi ya maji mengine huenda kwenye bwawa lake la samaki ambalo pia hutumiwa na wanyama pamoja na ndege wake walio kwenye kitalu chake, na ziada ndio ambao hutoka hapa. Na si mara zote mfereji huu unakuwa na maji zaidi tu ya kipindi cha mvua ambacho sio kipindi hiki. Akaelezea kirefu Mr. Maxi alipokuwa amepumzika, akanywa juisi funda mbili za kufuatana, kisha kama ametulia akajilamba midomoni ndani kwa ndani. Raha ya utamu wa juisi bana. Asante Mr. Maxi. Atembea hapo barabarani, anatembea na walinzi wangapi? Gari lake huwa yeye na dereva tu. Na ndivyo ilivyokuwa nikimwendesha, na kazi yangu ilikuwa ni si kumwendesha tu, ni hadi kumfunga mkanda wa usalama katika kiti anapokuwa anaingia, kumfungua anapokuwa anafika mahali tulipokuwa tunaenda, kisha haraka sana natakiwa nishuke nikamfungulia mlango. Yaani hospitali aliyokuwa nao nyuma ya gari waga tunakuwa tunafuatwa na walinzi katika gari moja tu, ambapo hao walinzi huongozana na daktari mmoja kwa ajili ya kumpa tiba ya huduma ya kwanza madam akikutwa na jambo baya. Ye madam hana gari la kuongoza msafara mbele yake kwa sababu safari zake hatoagi muongozo rasmi kwa mwingine zaidi yangu tu mimi ambaye nilikuwa namuendesha gari yake. Hivyo wale wa nyuma hutufuata tu, ila kaka njia rahisi ni ile ya mwanzo ambayo nilikuwa nimekuelekeza kule kwenye uwanja wa golf kule. Hiyo gari ya nyuma ya walinzi wanatumia mfumo wa ulinzi wa kizamani au wa kisasa ambao unaoambatana na teknolojia. Wanatumia ulinzi wa kisasa kwa sababu wanakuwa wanaona mbele yetu sisi mita ambazo mimi sifahamu ni ngapi, lakini nilikuwa nikijua kwa wao kutuamrisha kwa njia ya sauti kwa spika zilizopo ndani ya gari, ambapo kama kuna hatari wameiona au njia ni mbaya, basi wao huona kabla na hutujulisha tubadili njia au tusimame, na kweli waga kuna kitu. Hili linijuza kwamba wana mtambo wa autopilot camera unaounganishwa kwa kutokea mbele ya gari na kwa naiendesha na hata pembeni ya gari pia kwa mzunguko waliokuwa wameunganisha kitaalamu sana.
Hapa kweli ili kuweza kumpata huyu mwanamke itatubidi tumteke akiwa yuko kwenye burudani yake ya kucheza golf. Hivyo nguvu yetu kubwa tutaitumia kuweza kuchunguza jinsi itakavyoweza kuingia na kumchukua. Kazi ya kumteka huyu mwanamke itatakiwa iambatane na kazi ya kumpata kiongozi mkuu wa MPD, mwanadada Baby Beauty. Hawa wawili ndio ambao watakaosababisha tumpate Fanuel kwa maongezi naye na kumlazimisha afanye tunachokitaka si. Na kumlazimisha afanye tunachokitaka mimi. Akasema Brigadier Fernandez, na watu wote waliokuwa wanamsikiliza wakatingisha vichwa vyao kukubali. Uko sahihi Feka. Njia rahisi ya kucheza na huyu mtu ni aliyopendekeza Max. Pia nimegundua Max ni zaidi ya msaada kwetu, hivyo nitaomba baada ya operation hii tuone tunamsaidia vipi zaidi. Akaingia kwenye maongezi Mr. Guti kwa kutoa hoja ambayo alikuwa nayo, ambayo pia ilipita kwenye kichwa cha Brigadier Fernandez, kwani alikuwa ametikisa kichwa chake kukubaliana tena, huku akiwa na tabasamu lake ambalo ukilitazama utashindwa kungamua lilivyokuwa limejaa majivuno fulani hivi. Nitafurahi sana Mr. Guti kujumuishwa nanyi na kufanya kazi chini yenu. Pia nimefurahi kwa kuona umuhimu wa njia ambayo nilikuwa nimeiona ni nyepesi kufanikiwa kwenye mpango wa kumpata Madam Ferista. Mr. Max hakuficha furaha yake na kutoa shukrani na kuongeza maelezo ya kushukuru mpango wa maelezo ulikuwa umewaingia wazito hawa. Ivan, itabidi kesho asubuhi tuondoke hapa kuelekea Villahermosa nikiwa na watu wangu wote wa kazi, na pia utanichagulia watu 6 wengine twende tukaifanye kazi huko Villahermosa. Njia ya kuingia tushaelekezwa, kazi yetu ni kwenda kuhakikisha kwamba na kujua tunafanyaje haswa, maana hatutakiwi kufeli. Na kwa alivyo Fanueli, hata kama angemiliki jeshi lote la Mexico hawezi kupambana na mimi, na sisi sote kwa ujumla lazima nikamfukuze ninapokuwa nipo uraiani, yeye hawezi kabisa kuwa mfalme. Asante sana Mr. Max. Wewe utabaki hapa wakati sisi tukiwa tunaondoka, ila tutakuwa tukiwasiliana na wewe kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga, kwa kuwa maelekezo yako ni muhimu sana kila muda tutakapokuwa tupo huko. Brigadier Fernando akawa ametoa maelekezo kwa watu wake, kisha kikao hiki kifupi kilisitishwa, wakawa wameendelea na mambo mengine ikiwemo kujiandaa na maandalizi ya kuelekea Villahermosa, manispaa, jimbo la Tabasco. Mshtuko MPDI, Villahermosa, Tabasco, Mexico. Ilikuwa ni saa 5:05 usiku unapomalizia siku ya Ijumaa kwa masaa ya Kimexico, katika jimbo la Tabasco, manispaa ya Villahermosa, mtaa wa Avenida Pasco Usumansita. Wanaume wapatao 8 walikuwa wakisaidiana kupanda ukuta unaozunguka mabweni ya wanafunzi wa kike wa chuo cha Universidad Autonoma de Villahermosa, tawi la chuo kikuu cha Universidad Autonoma de Guadalajara. Mabweni haya hayakuwa na walinzi wa kuzunguka pande zote kama sehemu ambazo waga tunasema kwamba ulinzi ulioimarishwa. Hapa mlinzi mmoja tu alikuwa yuko kulinda geti la kuingia katika mabweni ya wasichana watupu ambayo yapo nyuma ya madarasa ya chuo kikuu cha wanafunzi mchanganyiko. Hivyo upande wa wanaume hawa haikuwa ni ngumu kwao kuweza kusaidiana kuhakikisha kwamba kila mmoja anapanda ukuta. Brigadier Fernandez alikuwa akiwaongoza wanaume wengine waliokuwa na ujasiri na mafunzo yanayokaribiana na uwezo wake wote wakikwea ukuta, na sasa wakawa wako nyuma ya majengo ya bweni ambayo yalikuwa ni majengo 8 makubwa yaliyokuwa yamejengwa kwa mtindo wa ghorofa ni roshen 3 kwenda juu, na kwa muda huu vyumba vingi taa zake zilizimwa, na upande wa juu kabisa wa ghorofa ambalo lilikuwa liko umbali wa mita za mraba kama 100 hivi, na alipokuwa ameingilia kikosi kazi kinachoongozwa na Brigadier Feka, lilikuwa likiwaka taa na mabinti kadha wa kadha wakionekanika wako mle wakijisomea masomo ya kujisomea usiku kabla ya muda wa kulala. Kwa maelekezo ya Mr. Maxi, kwa kule bondeni ndo kuna mfereji wa kupokea maji ya mvua inapokuwa imenyesha katika eneo hili la mabweni ya mabinti hawa, na ndipo tutaona mfuniko wa kuingia kwenye mfereji husika. Msidhani kama kuna mtu atakayetokea huku mida hii. Kuko poa kabisa, tunaweza kutembea tu kwa kawaida kuelekea kule, ila tusijiamini sana, kila mmoja ashike bastola yake.
Aliongea Brigadier Fernandez baada ya wote kuwa wamesharuka ukuta kuingia ndani ya eneo la ndani la mabweni. Wamekutana chini ya mti mkubwa wa mwembe. Kikosi hiki usiku huu kilikuwa kinaongozwa na Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado Feka mwenyewe akiambatana na watu wake waliokuwa wafungwa, waliokuwa wametoroka, wataalamu wa kijeshi waliofukuzwa jeshi kama yeye Feka, Corporal Maxwell Zeuntajo, Corporal Savatere Lucas Santos, Sergeant Lara Moentesi, Staff Sergeant Morientesi Jose Gadrado na vijana watatu wasiowahi kuwa waajiliwa wa jeshi. Katili sana Wopsi Clauben Gendi aka Hitra, Bezera Moricho Mwite Animo Mnyama na mzee wa vimemo Ivan Arubato Arto Genius. Hii Genius ikiwa imeongezewa siku mbili tu zilizopita sifa iliyoongezwa na Brigadier Fernandez na kutaka watu wengine wote kumuita Ivan jina la Arto Genius. Eneo hili la nyuma ya mabweni kulikuwa hakuna mwanga wa kutosha kutokana na kuwa ilikuwa ni usiku. Mianga ya taa za umeme isiyotosheleza kwa kuwa ilikuwa ni mianga iliyokuwa inatokea katika madirisha ya vyumba vya mabweni, na moja kubwa ambayo ilikuwa inaleta mwanga kwa kutokea mbele ya gorofa la mbele kabisa ambako wao hawafiki huko. Ni hapa tumefika, aliongea Wolf Mwite Hitra alipoona sehemu ilikuwa imeonyesha kuna karavat ambayo ilikuwa inaonekanika kwa chini hivi likiwa limezibwa na udongo mzito. Ya kweli ndio, lakini maelekezo ya Maxi hayajajitosheleza kusema kwamba kama kumefunikwa na mfuniko mkubwa hivi. Mawazo yangu kwa jinsi nilivyokuwa nasikiliza nilijua kwamba uko wazi kabisa, akasema brigedia huku miguu yake yote miwili ikisogeza maudongo huku. Akasema brigedia huku miguu yake yote miwili ikisogeza udongo huku na huko, na wengine nao pia wakawa wamejiunga kufanya alichokuwa nakifanya kwa tahadhari yenye umakini mkubwa asisikike. Sidhani kama alifika siku za karibuni eneo hili. Nafikiri atakuwa alifika lakini muda mrefu uliopita. Sisi tufanye tunachoweza, aliongea Kopro Savateri Santos. Shida iliyopo tunaingia hapa alafu hatujui hata kama mtu tunayemtarajia kama kesho atafika kucheza mchezo wake wa gofu. Sergeant Lara akaongea huku anatabasamu akiweka kama vile masiara, lakini kwa kiasi alikuwa amemkera Feka ambaye alimwangalia tu kuunganisha macho na wote wakawa wameendelea na kazi kusogeza udongo ule. Lara, mwanajeshi wewe, tumefunzwa uvumilivu jeshini. Kumbuka hapa ndipo kitovu cha kazi yetu. Tumebeba vinywaji na vyakula ili tuweze kusubiri. Subira ni jambo muhimu sana kwetu kwa sheria zetu za kijeshi. Wewe ukianza kulalamika unafikiri na kwa je Aruto na Wolves ambao si wanajeshi kama wewe utasemaje? Brigedia akaamua funguke kwa onyo la kidizaini akiwa na hofu kuzusha wengine endapo kama kutaka kubadilishana maneno. Maongezi tu, usichukulie serious boss. Niko tayari kukesha hata siku tatu ndani ya karavati hili ili mradi kupata kile ambacho unachotaka wewe bosi wetu. Nisamehe sana kama nimekukera. Haraka Sergeant Lara akawa ameongea na kufanya upite ukimya kidogo. Waliuona mfuniko wa chemba kubwa inayounganisha maji yanayokuwa yanatoka ndani ya ukuta unaozunguka kasri la Mr. Fanuel Migueli Mendoza, na kwa ushirikiano wa watu wawili wakaweza kuufunua na kuusogeza sehemu ambayo watapita, kisha Wolves akawa ametoa tochi na kumulika ndani. Wote kwa kuwa walikuwa wamezunguka eneo hilo lilokuwa liko na mfuniko, waliweza kuona ndani. Kulikuwa kuna maji madogo sana, maji ya kuogelea mende au unaweza kusema maji ya unyayo, na upana wa ndani ya karavat ulikuwa ni upana unaoweza kuwaweka watu wawili wakiwa wako sambamba na kila mmoja akiwa kafika mwisho ili wasibanane. Kwa makini na tahadhari ya hali ya juu sana, wote wakawa wameingia ndani ya karavat na kisha wakaburuza mfuniko uliokuwa kwa upande, wakafunika eneo lile. Hapa sasa inabidi tuchunguze kwenye uwanja wa gofu, hivyo hatuna budi kusonga mbele, na kabla yote uliye mbele hapo mulika usalama wetu kila upande huko mbele. Akatoa maelekezo brigedia, na mbele kabisa alikuwepo Arto Genius. Akafuata maelekezo kwa kumulika ndani ya kona zote huku akiwa anasogea mbele, na alipohakikisha kwamba hakuna chochote cha kuhatarisha usalama wao kwenye eneo la karibu, kuelekea kwenye kona ambayo hawakuwa na uwezo wa kuona zaidi upande huo, akaonesha ishara wenzake waliokuwa kwa nyuma yake hatua 10 wasogee. Walifuatisha kwa kutambaa kwamba Kwa kuwa hakuna aliyekuwa anaweza kusimama wakiwa kwa humo ndani, hivyo staili ya kwenda humo ndani ilikuwa ni kutambaa tu kwa mwendo kama masokwe hivi. Mwendo wa mita za mraba 12 ulikuwa umemfikisha mwongoza msafara Ivan katika sehemu ambayo kama angesogea zaidi basi alichokiona kingeleta athari katika safari yao. Ilikuwa ni kamera ambayo ilikuwa inachukua matukio yote. Haraka ye Ivan akazima tochi na kulala chini. Vipi Ivan? Akauliza Koplo Savatel, kwa kuwa yeye alikuwa yuko nyuma ya Aruto na alikuwa hajui kama anayewaongoza alikuwa anaongea mara chache sana, tena kwa kulazimisha sana. Aruto, mpishe mbele Savateli hapo ili aone kuna nini ambacho natojuze. Ombi lilikuwa limetoka kwa Feka na utekelezaji ulifanyika haraka sana. Karavati hili kulikuwa kuna giza totoro kuanzia mbele, hivyo elimu ya ngumu Savateli kuona mpaka Aruto akamwelekeza kwa mikono wakiwapo gizani hivyo hivyo. Bosi, kuna CCTV, ndicho ambacho kilichomkwamisha Aruto. Ila kwa kuwa kuna giza siamini kama inaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuchukua gizani kama hivi. Hivyo imani yangu Ivan hakuonekana. Naisogelea nikaifanyie utundu kidogo hivi, akaeleza Koplo Savatel. Sawa, ifungie kifaa cha kugandisha, ngoja nikupe, akasema Brigadier Fernandez, kisha akawa amefungua begi lake na kutoa kifaa kilicho kama sumaku hivi, lakini mahususi kwa kugandisha uwezo wa kamera kuweza kuchukua matukio. Ikabaki na tukio ambalo wakati ikifanya kazi ilikuwa imelichukua tukio hilo. Kwa kuwa yeye Feka alikuwa ni wa pili kutoka nyuma katika msafara wao wanaokuwa wanatambaa kama masokwe ndani ya karavati hilo, ilibidi ampe wa mbele na wa mbele naye akampa wa mbele yake mpaka ikawa imefika kule, ikawa imemfikia Koplo Savateli Santos. Akawa amechukua na papo hapo hakusubiri, akaanza kutambaa kama nyoka anayevizia kukamata panya kuelekea ilipo kamera ya CCTV karibu na wavu ambao ulikuwa unaonekanika ndio funiko la kutokea ndani ya uzio ukuta unaozunguka eneo lote la kasri la Mr. Fanuel. Aliamini giza zito liliweza kuzuia yeye asionekanike. Alifika eneo husika na kupapasa papasa mpaka kama ameshika kikonyo kinachoshika kamera husika kutokea kwenye kuta ngumu ya karavati. Akacheza anavyoweza na kupachika kifaa cha kupoteza uwezo kamili wa CCTV kamera kwa kifaa hiki waga kina sumaku maalumu kwenye kitako chake, hivyo akagandisha kwenye kikonyo kikawa kimetulia hapo na kuanza shughuli ya unafiki, si shughuli kamili. Yaani kwenye mtambo wa kompyuta unakuwa unapokea kila kitu kutokea katika kamera hii, ilikuwa inapokea kwa tofauti taarifa zilizokuwa na mwendelezo. Koplo Savateli Santos ni mwanajeshi mzoefu kwa kazi hizi, hivyo huwaga hasubiri maelekezo ya mtu, ye mwenyewe huwaga anafanyia kazi vile tu akili yake inavyokuwa inampeleka. Na hata Brigedia Feka alikuwa akijua haya na kumwamini toka hapo jeshini akifanya kazi pamoja. Msikilizaji, kazi ndio imeanza. Wanajeshi wafukuzwa wenye ujuzi katika kazi zao wakiongozana na vijana ngangali wenye sifa za kazi za kutisha kweli kweli, wanaokuwa wanasogelea kasri lenye ulinzi unaosifiwa kuwa ni ulinzi bora zaidi. Nini kitawakuta? Ni muda wako tu msikilizaji, endelea kubaki na mimi bado tupo katika sehemu ya 5, tuendelee kupata uondo zaidi ndani ya simulizi yetu Jino kwa Jino iliyotungwa na mtaalamu Kaich M. Musa na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Wacha burudani iendelee msikilizaji. Mshtuko MPD2 Villahermosa, Tabasco, Mexico. Alijaribu kusukuma wavu mzito uliokuwa unafunika eneo linalopokea maji ya mvua kutokea eneo la ndani la ukuta wa Mr. Fanuel. Kwa kichwa haraka sana kama ng'amua, huu wavu si wavu wa kawaida uliotengenezwa kwa nondo iliyokamili kama chuma cha Mjerumani. Hivyo hapa ilikuwa inahitajika msaada wa ziada na si nguvu tu za mkono wake wala miguu yake. Akatoa begi lake lililokuwa liko mgongoni, akamefungua zipu, akatia mkono wa kulia na kuibuka na jeki ya gari ndogo hivi kama chupa ndogo hivi ya chai ya kuhifadhia vikombe viwili. Kwenye begi lake pia alikuwa na chuma kilichokuwa na upana na urefu wake kama pampu ya baskeli zilizo nyingi mtaani kwa mafundi baskeli.
Walijiandaa kutokana na uzoefu wao wa kazi. Jeki ikawekwa chini, akapachika kwa juu kiurefu chuma kile, mwisho wa urefu wake ukawa umekamata nondo moja kati ya nondo zilizokuwa zimesukwa na kuchomelewa vizuri kabisa. Akaanza kunyonga ile jeki kutumia kichuma kidogo, lakini alikuwa anakizungusha kinapandisha jeki juu. Mara chuma alilokuwa ameliweka lipandishe mfuniko likawa limeanza kupanda. Mfuniko taratibu ukawa umeanza kupanda juu, na dakika 3 mbele kwa juu huko kukasikika kwada. Akaendelea na pakafunuka kabisa. Koplo akatulia na kuvuta umakini baada ya kazi, masikio yake yakiwa kwa makini kusikia chochote kile, hata kama kinanyata mnyato wa mnyama anayenyatia mawindo. Utulivu ulitamalaki, hakukuwa na chochote kile zaidi ya upepo ambao ulikuwa unavuma na kusukasuka miti ambayo wao hususan yeye Savateli aliye mbele hawakuwa wakiiona. Bastola mkononi tayari kwa chochote kile, alikuwa ametoa sura yake mpaka eneo la katikati ya pua hivi. Macho yake yamezunguka kwa kasi sana, huku kichwa kikiwa kina sapoti kugeuka pande zote, na ni kweli kwa ramani na maelezo aliyokuwa amepewa aliweza kuona hapa walipo wapo kwenye bonde la, na hili ilikuwa inamjulisha Savateli kwa maji eneo lote la karibu na maeneo mengine huporomoka na kufuata mdomo huo wa karavati. Hatua kama 10 za miguu ya mtu mzima kulikuwa na mwinuko uliokuwa unamzuia yeye kuona baada ya mwinuko kuna nini kingine zaidi tu ya matawi ya miti mikubwa, na kwingine alikuwa anaiona miti yenyewe yote hivi ilikuwa imejipanga vizuri sana, kudhihirisha ni miti iliyokuwa imepandwa kwa ustadi na watu wa hapa. Hapa kwenye mdomo wa karavati ni bondeni, kuna alama za kuwa mikondo ya maji ya mvua toka kila pande inayozunguka kasri hili huleta maji yake kwenye ile karavati. Kutokea hapa hatua kama 10 kuna mwinuko, na toka kwenda kwenye mwinuko ule pale wa eneo la juu zaidi. Akaongea alipokamilisha kichwa chake ndani ya karavati na kuambia waliokuwa wanamsubiri awape mrejesho. Wawili mlio mbele muende naye mara moja, wakati sisi watatu tulikuwa tunasubiri taarifa zenu. Akaongea kiongozi wa msafara huu Brigadier Fernandez Feka. Koplo Savateli Santos akaweka vizuri begi lake ambalo lilikuwa amelipachika mgongoni, mikanda iliyokuwa imepita makwapani kutokea mgongoni kuja hadi mabegani. Akaibuka taratibu kutoka mtaroni akitambaa bila hata kuinuka. Nyuma yake akifuatia Sergeant Lara Montes ambaye naye kwa nyuma alikuwa anafuata mzungu wa Kijerumani mwenye asili ya Ujerumani, mzungu katili ambaye kwa ukatili naweza kusema kwamba umefika kipimo cha 95% kati ya binadamu wenye mioyo ya ukatili, ikiwa ni kipimo chao ni asilimia hizi. Wolfsi, Kraubeni, Gendi, mwite Hitler. Koplo Savateli macho yake akiwa amezoea giza na wote wakiwa wamevaa mavazi aina ya overall, aligundua kamera nyingine iliyokuwa inachukua matukio kuelekea eneo la mdomo wa karavati. Hapa alishtuka sana na kutoa pumzi nzito, na kwa haraka akawapa ishara waliokuwa wanamfuata, kisha akajiweka nyuma ya mti mmoja hivi kati ya miti miwili midogo isiyokuwa na mashina mapana. Sergeant Lara na Wolves nao pia wakawa wamefuatisha alichokuwa amekifanya mwenzao. Wao walijikusanya kwa pamoja nyuma ya mti mwingine, ikawa wote wanaangalia huku na huko. Chochote tunachokifanya kitakachoharibu ukimya wa eneo hili kwa njia yote ile kitaharibu mpango wote wa kumteka Mrs. Fanuel. Hivyo tuombe kamera ile isiwe imeweza kutuchukua kwa uzuri wakati tukiwa tunatoka. Inasikitisha sana. Aliongea Koplo Savateli kwa sauti ya kunong'ona, ila alihakikisha inawafikia Wolves pamoja na Lara. Giza la hapa ni zito sana Koplo. Naamini kwa nguo tulizozivaa hapa, kama kuna mtu anafuatilia katika chumba cha CCTV atakuwa hajafanikiwa kuona chochote kile. Ingelikuwa ni mchana tungeshashtukiwa na kufanya tuzingwe kwa aina ya ulinzi tuliokuwa tumeelekezwa kwamba uko mahali hapa. Akasema Sergeant Lara. Tuombe iwe hivyo. Tunatakiwa tuangalie pande zote za hapa kama kuna kamera nyingine ukiacha tuliyokuwa tumeiona ikiwa imefungwa kwa ukutani. Kazi kwetu. Akaongea tena Koplo Savateli. Dakika 10 na dakika kadhaa kwenda dakika ya 15 kila mmoja alikuwa karara chini kabisa kana kwamba anataka kutoboa ardhi auzamishe mwili wake ndani. Alikuwa akipepesa macho huku na huko kama wataweza kuona kamera iwe ni kwenye mti au sehemu nyingine yote ile. Nimeona moja kwenye ule mti pale mkubwa ule, haina mkaratusi, na pale nafikiri ndipo uwanja wa gofu unaanzia pale.
Ikasikika sauti nzito ya Wolves akiwa anaongea kwa kunong'ona, ila mungurumo wake wenye mkwaruzo unaofanana na watumiaji wa vilevi vikali sana ulikuwa umesikika. Inachukua kwa juu huku si. Inachukua kwa kuja huku au? Akahoji Kopro. Imeelekezwa kwenye kona ya ukuta upande wa kulia. Nafikiri kamera hatari kwetu ni ile ambayo inayochukua kuja kwenye mdomo wa karavati hapa, akajibu Wolves. Hatuna njia nyingine zaidi ya kuweza kuipa unafiki na kisha tuombe kusiwe na mtu atakayepita karibu yake kwa kutwa yote ya kesho. Akaongea tena Kopro huku akiwa anachungulia kwa chati uelekeo ule ilipo ile kamera. Ipo juu. Natamani nipasue tu kwa risasi, ila kufanya hivyo ni kuleta maswali kwa wahusika. Ilipo pale ilikuwa ni vigumu sana kutimiza lengo letu la kesho, akaongeza Kopro. Kuna mwanga wa tochi ambao unakuja maeneo ya huku. Naona unatokea kule juu ilipo kamera iliyo kwenye mti wa mkaratusi kule. Akaongea kwa sauti ya chini Wolves na wote wakawa wamemsikia. Shit. Hatutakiwi kuharibu hii operation kwa kuua au kumpoteza mtu yeyote aliye kwenye idadi ya walinzi hapa. Angalieni anavyokuwa anakuja. Acha mimi nimpigie brigedia hapa nimwelekeze hali halisi, pengine ataleta wazo mwafaka. Akaongea haraka haraka lakini kwa sauti ya chini Kopro Salvatore Santos, kisha kamejivuta kuelekea kisehemu chenye kifusi hivi kilichokuwa kimeongezeka kama kimlima cha mchanga hivi. Akajilaza papa na kimlima kile huku kukiwa kuna vimiti vidogo vidogo vimekuwa vimechipukia. Alitoa simu yake na kwa tahadhari mwanga wa simu usije ukaonekanika kutokea mara pale, akatafuta namba haraka haraka, kisha kama ameruhusu kupiga akaiweka chini kwenye mchanga, kisha akalaza sikio lake akiwa kaiziba. Mwito mmoja tu ikapokelewa na aliyekuwa amepiga Brigedia Fernandez. Halo, sauti ya upande wa pili ikaongea baada ya kupokea simu tu. Kuna kamera ya CCTV ambayo inaharibu plani yetu hapa ya kulichunguza eneo hili, ingawa ni giza la. Hakuendelea brigedia kama ingilia. Niko hapa hapa kwenye mdomo, nimetokeza robo kichwa hapa. Hivyo nimeona mengi na hata kamera nimeiona. Sasa sijui kwa nini hukuiona ye. Savatel, Okay. Itabidi tuishughulikie haraka sana maana itakuwa ni kikwazo wakati kesho tutakapokuwa tumeanza mtiti wa kumteka Madam Ferista. Hebu so. Naye hakumaliza alichokuwa anataka kuongea, Kopro kama amemkatiza. Kuna mtu ambaye anakuja upande wetu. Wolves amemuona kwa mbali na anazidi kutusogelea. Kama tulivyokuwa tumekubaliana kwamba tudhibiti tumizi lote la nguvu litakalosababisha wao kesho kuongeza umakini zaidi. Tumfanyeje huyu mtu akifika hapa? Jificheni, mwacheni kabisa, naamini hawezi kabisa kuwaona. Simu haikuendelea kuwa hewani, Kopro akamekata simu. Jitahidini wote kujificha kwa kila hali asituone, labda awe na mbwa ndio itatubidi kuweza kuwadhibiti. Akaongea Kopro Salvatore haraka kwa sauti ya chini ndio imesikiwa na waliokuwa jirani yake, wote wakiwa wamelala chini sawasawa na manyasi na michanga iliyopo hapa mwisho wa bonde kwa kwenda kwenye mwinuko. Mwanga wa tochi ulikuwa umesogea taratibu, zilipobaki mita kama 10 hivi toka alipolala Wolves, wakaona pia dalili ya moto wa sigara uliokuwa unavutwa, na hapa waliyekuwa wanamuona kwa uzuri zaidi walikuwa ni Kopro na Wolves tu, na pia waliweza kutambua akiendelea kulala vizuri mtu yule kwa uelekeo aliyokuwa anaenda atawapita tu kwa juu. Ingawa alikuwa anazungusha huku na huko mwanga wa tochi kumulika kila upande, huku anasogea taratibu, hana wasiwasi, anaharibu tu mapafu yake kwa sigara aliyokuwa anaivuta kwa mbwembwe za kuuchezea moshi kwa staili mbalimbali. Akaendelea kuja taratibu, nyayo zake zikawa zinasikika kwa wote, na hakuwa na mbwa zaidi tu ya bunduki aina ya SMG ya Kichina iitwayo Norinco QBZ97. Silaha hii ya kivita kubwa na hatari sana kutoka kwa moja kati ya nchi mafundi wa kuunda silaha za kivita, nchi ya China. Ni silaha inayotumika hasa huko maeneo yenye vita za wenyewe kwa wenyewe, hususan Afrika yetu hii. Bunduki yenye uzito wa kilo 3.35, urefu wa milimita 78, ina uwezo wa kubeba magazini yenye uwezo wa kubeba risasi 30 mpaka 75, ukikiweza kushambulia kwa kupiga risasi 650 kwa dakika. Kama unaweza kufiatua wewe mtumiaji, yani ikiwa magazine imejaa full automatic inaweza kumaliza magazine ya risasi 30 kwa sekunde 2.7 tu, ingawa hakuna aliyeweza kushambulia kwa kasi hiyo. Ni katika bunduki ambazo Mr. Fanuel Miguel Mendoza alikuwa amewanunulia wafuasi wake wa MPD wanaolinda hapa Kwake na kwenye magara yake ya kuhifadhi malighafi za kiwanda kinafiki. Kumbe lengo kuu ilikuwa ni kulinda mizigo haramu ya mihadarati. Mlinzi huyu ndo alikuwa na mzigo huu hapa ukiwa unaning'inia kwenye mbavu zake kwa upande wa kulia, kwa kuwa kamba ya kushikia bunduki hiyo ilikuwa kaipachika begani, bega la kulia, na mkono wa kushoto ndio alikuwa na tochi, na mkono wake wa kulia sigara ilikuwa imewekwa mdomoni, anakamua, anashusha ili kuzipa tundu za pua kazi zilizokuwa hazijapangiwa na muumbaji wetu, kazi ya kutoa moshi kwa mbwembwe. Asante kwa kuwa amejificha ielekee kwa Mungu, kwani mlinzi hakuwaona wala hata kusikia harufu zao, akawapita. Simu ya Koplo Savarteli iliita katika hali ya kuvibrate yenye kitetemeshi, kwa kuwa alikuwa ameiseti hivyo toka akiwa anasogea eneo hilo la mtaa wa Avenisa Pasco Usman Sita. Haraka bila kuchelewa akawa ametoa mfukoni na kuangalia na mpigaji. Jina lilikuwa limebeba namba iliyokuwa imepiga, ilimjuza ni Brigadier Fernandez. Akajipindua na kulalia mgongo kichalichali na kisha kama amepokea simu kwa kusugua kioo katika kwenda kulia, maana simu yenyewe ilikuwa ni smartphone aina ya Samsung J7. Nipe mwongozo, ameshapita? Akaongea Koplo Savarteli Santos huku akiwa anatumia mkono wake wa kulia akizidi kugandamiza tu sikioni kana kwamba anataka simu hiyo idumbukie ndani ya sikio. Nimemuona, nilikuwa nafuatilia mwanga wa tochi hapo alivyokuwa anarukaruka tu, ingawa sikuwa namuona. Ni hivi, muda huu wa saa 6:30 ni muda ambao watu wengi wanaofanya kazi za ulinzi huendelea kuwa makini. Kwa mujibu wa maelezo ya Mr. Max, kutoka hapa tulipo hadi unapoanza uwanja wa gofu ni mita 20 za mraba. Pia uwanja wa gofu hadi kilipo kitalu chenye misitu midogo midogo, miti mingi, wanyama na ndege ni mita za mraba 50 kwenda upande aliokuwa ametokea mlinzi, na anapoelekea mlinzi huko ndio kuna nyumba wanaoishi wahudumu wa kasri zilizo mita 40 kutoka hapa, na kasri lenyewe la Mr. Fanuel lipo katikati, likiwa limeacha eneo kubwa sana lenye nyasi nzuri, bustani zenye maua na mabwawa ya kuogelea ni mita 150 toka hapa tulipo, na ndio maeneo ambayo yanayolindwa kwa ulinzi mkali zaidi. Hivyo naomba mfanye subira huko mlipo, kwa sababu naamini mpaka sasa hamjaonekanika kwenye rada zao, hasa hii ambayo tunatakiwa kuweza kuidhibiti. Tusubiri mpaka muda ambao walinzi waga wanakuwa wamechoka kiubinadamu tu, muda wa saa 9 usiku. Hapo tutazishughulikia kamera zote zilizopo maeneo ya kiwanja cha golf ili kazi yetu isije kuharibiwa kabla haijafanikiwa. Maelezo marefu ya Brigadier Fernandez yalikuwa nasikiwa kwa umakini na Koplo Savarteli Santos na kumuingia hasa. Hakufanikiwa kuweza kupanua mdomo wake kuhoji lolote lile au kuitikia kuwa alikuwa amekubali. Simu ikakatwa ikiwa ngoma draw, kwa kuwa naye pia alimkatia wakati alipokuwa amempigia. Ukiwa eneo lile na baridi likawa linazidi kuchukua nafasi kila masaa yalivyokuwa na yoma. Wanaume walikuwa wanaendelea kusubiri bila kuongea ongea wala hata kuruhusu usingizi uchukue nafasi katika macho yao. Kila mmoja alikuwa ni mfuatiliaji wa kutizama saa kila baada ya muda fulani kupita. Si waliokuwa eneo la karibu ya mwinuko ambao ni watatu wakiongozwa na Koplo Savarteli, pia si wale ambao walikuwa ndani ya karavati na kaka mkubwa Brigadier Fernandez. Wote walibaki kimya, hakuna story. Saa 9:02 usiku wa manane, wakiwa wamekolea baridi kali kweli kweli, ilikuwa imeambatana na upepo, Brigadier Fernandez akajiinua mahala hapo alipokuwa na kutokeza kichwa chake akajizinga vizuri na kutoka katika karavati ile akiambaa chini kabisa kwenye nyasi fupi aina ya magugu zilizokuwa ziko hapa palipo na mdomo wa maji kuingia kwenye karavati. Hakuwa peke yake, nyuma yake walikuwa wamefuata wenzake wawili waliotoka nao katika karavati wakiwa wanatambaa kwa staili ile ile aliyokuwa ameitumia yeye. Walijikandamiza sambamba na ukuta uliokuwa unakwenda kwa chini kabisa. Mtambaa ule uliwafikisha mahala ambapo kwa juu kuna CCTV kamera. Hapo Feka alijibindua bila wasiwasi wowote ule, kwa kuwa kamera ilikuwa inachukua zaidi eneo la mdomo wa karavati na si hapa walipokuwa, ambapo ni mita 10 za mraba ndipo inaanza kuchukua. Hivyo kama wao kuchukuliwa, basi walikuwa wanatakiwa kuchukuliwa kuanzia pale kwenye karavati hadi kuja mita 10 kabla haujaifikia ilipo kamera yenyewe.
Begi likatoka mgongoni mwa Feka na kuhamia mkononi mwake. Aliongozana nao wakasimama wote kama yeye alivyokuwa amesimama. Mnatakiwa mniwekee ngazi nifike juu nifanye kazi ya dakika 3 tu hapo, akaongea Brigadier Fernandez. Wakati huo huo waliokuwa wametangulia kuingia eneo hilo wakiongozwa na Corporal Savateli Santos, wao walikuwa wakilinda maeneo haya asitokee mtu wa kuweza kuingilia kazi inayotaka kuanza kufanywa na Brigadier Fernandez. Staff Sergeant Morintes Cuadrado, mtu wa mbavu nene yenye kupiga mazoezi haswa kipindi chote alichokuwa gerezani, yeye muda wote wa ziada alikuwa akiutumia gerezani. Hapa alikuwa amejiweka vizuri akijiamini vya kutosha kweli kweli kuwa nguvu zake hazina masiara. Juu akapanda Corporal Maxwell Zuantejo, miguu yake akaisimamisha kwa kila upande, kila mguu wake katika mabega ya mbavu mtu Morintes yakawa ndo ngazi yake. Wakiwa wamegeukia ukuta kana kwamba walikuwa wanajaribu kugandamiza na vifua vyao. Brigedia alipomaliza kazi ya kuandaa kifaa chake chenye unafiki mkubwa kwelikweli katika kamera CCTV, hii ndio kiboko yake aisee. Alitazama wanajeshi wenzake aliokuwa ametimuliwa nao kwa makosa yao ya kujihusisha na mihadarati, kisha akaangalia juu ilipo kamera CCTV na mara akawa amekwea kwa kasi ya nyani anayekuwa anakwea mti kumkimbia mnyama wa hatari pindi anapokuwa amemfuma chini ya mti. Yeye hakukwea kwenye mti bali alikuwa anakwea kwenye migongo ya watu hawa waliokuwa wakijua wanafanya nini. Maana walikuwa wametega viganja vyao kwa chini hivi ya mgongo, na ndivyo hivi brigedia alivyokuwa amevikanyaga kwa kasi mpaka juu yao, kisha akatulia akiwa yupo kwa juu kabisa, kichwa kikiwa kipo mita 1 tu toka ilipo kamera. Ukuta mrefu na kamera iliyokuwa imewekwa juu kabisa ikiwa si lolote, angeweza hata kuingoa kama angetaka. Kazi iliyofanywa kwa kasi akawa ameitia unafiki kamera ile ikawa sasa inachukua tofauti na dhumuni la waliokuwa wameliwekea hapo. Akaseti iwe hivyo hivyo mpaka itakapofika saa 12 ibadilike na ichukue muda huo kidogo, kisha igande leo kwenye chumba cha kuongoza kamera hizi waone kama kawaida tu, na kisha baada ya masaa fulani itachukua tena. Mambo haya kwa Feka ilikuwa kwake ni kama kumsukuma mlevi chini ya bonde, mambo ambayo uwaga yanafanywa na majasusi wa CIA, Mossad na FBI na mashirika mengine makubwa ya kijasusi. Hapa mpaka mtu apite karibu hapa ndio ataweza kugundua kwamba kuna unafiki umefanyika hapa. Akaongea akiwa kashuka toka juu Brigadier Fernandez. Koplo Savateli na wenzake watatu pamoja na kina Brigadier Fernandez wakishirikiana kukagua maeneo yote na wakapiga picha maeneo yote ya kuzunguka uwanja wa gofu, ambapo waliamini siku hii iliyokwisha anza ikiumaliza usiku wake wa kuanzia saa 6 na usiku kwa saa za Mexico. Kisha walikuwa wamepachika vikamera vidogo vidogo katika miti miwili katika njia ambayo ilikuwa inakuja kwenye uwanja wa gofu, ambavyo walikuwa wameviunganisha na mtambo wao mdogo uliopo kwenye kompyuta iliyokuwa ikiongozwa na mtaalamu wa kompyuta Ivan Arbato Artugenius. Mwisho wakapachika kamera nyingine kwenye mti mmoja, kamera ambayo ilikuwa ikichukua robo ya eneo la kuchezea, na vyote hivi walikuwa wanavifanya kwa umakini sana. Wote waliamini walikuwa wamekwenda kufanya vile walivyokuwa wamepanga bila hofu kwamba watafeli. Unaambiwa wawindaji wakiwa na muinda mke wa Fanuel walikuwa wamemaliza ukaguzi wa eneo ambalo kesho yake walikuwa wanahitajika kuweza kufanya kazi itakayoamua hatima na mustakabali wa genge jipya watakaloliunda lenye madhumuni ya kupindua meza za makingpin na magenge mengine sifika ndani ya Mexico. Mambo mazuri msikilizaji, mengi yanaendelea tukiwa tunaelekea mwishoni mwa sehemu ya 5, lakini endelea kubaki na mimi kidogo tuendelee kufyonza utamu wa embe dodo lenye ladha murwa kabisa ya sari. Unaambiwa kwamba msikilizaji, tukiwa bado tuko ndani ya Villa Hermosa, Tabasco, Mexico, makazi ya muda ndani ya karavati la maji yatokayo ndani ya eneo la himaya ya kasri la kisasa la Mr. Fanuel Miguel Mendoza, kibopa mwenye ukwasi wa kutosha, mwenye nguvu kubwa sana ndani ya jimbo la Tabasco. Zamu ya kuangalia usalama ilipewa kwa watu wawili, mmoja akiangalia kioo cha laptop ndogo ambayo ilikuwa ikiwaka muda na kupokea kila kinachokuwa kinakatiza mbele ya kamera ndogo walizokuwa wamezitega karibu na uwanja wa gofu ulioko kwenye kasri, huku mmoja aliyekuwa amebakia akiwa karibu na mdomo unaoingiza maji kwenye karavati akiwa na bastola aina ya Astra Unicenter Model 44 zao la Hispania. Hizi ndizo bastola ambazo Mr. Guti alikuwa amewapa vijana wake wakitoka kwenda mahali kufanya kazi. Ye Guti aliuziwa bastola hizi kama 25 na rafiki yake muuza silaha mwenye urafiki na mmoja wa watu wa ukoo wa muasisi wa kiwanda cha silaha cha Arms kilichopo Guernica, Eibar, Hispania. Kiwanda kilichoasisiwa na Juan Esperanza kisha kuboreshwa zaidi na Mr. Pedro Unceta. Wanatengeneza bastola za aina nyingi sana, lakini zote huanza na jina la Astra, kisha kama kubadilika hubadilika mbele ya Astra. Saa 10:22 ikiwa wote walishafanya mzunguko wa kulala kulindana na kula vyakula vyepesi vyepesi pamoja na vinywaji mbalimbali walivyobeba. Kwenye kioo cha laptop, kamera nambari 1 ilionyesha wanawake wawili wenye wajihi wa Kimexico haswa wa umri wa kati wa miaka 40 mpaka 45 kwa kukadiria, wakiwa wamevaa mavazi ya kimchezo na tracksuit, wakija mwelekeo wa njia ya uwanja wa gofu. Nyuma ya wanawake wale walikuwepo wanawake wengine watatu wakiwa wameshika fimbo za kuchezea mchezo wa gofu kila mmoja, na mwingine kati yao alikuwa ameongezea kwa kushika kikapu kidogo hivi cha plastiki ambacho wao akina brigedia hawakuweza kuona ndani ya kikapu kile kuna nini. Pia kulikuwa kuna watoto wadogo wanne, watatu wa kike na mmoja alikuwa wa kiume, umri ukiwa unafuatana na hata kwa baadhi kurandana. Walikuwa katika mavazi ya kimchezo na wao kama walivyokuwa wamevaa wakubwa wao kama si wazazi wao, hatujui kwa sasa. Haraka Ivan, ruhusu kamera za eneo lile zichukue matukio yote kisha ya pale, maana naamini watakuwa kwa makini sana kuangalia familia ya bosi inacheza mchezo katika hali ya uangalizi mzito zaidi. Akaongea Brigadier Fernandez na mzee wa vimemo na mtaalamu wa kucheza na program za kompyuta Ivan Arbato, mwite Aruto au Aruto Genius, alianza kwa spidi kucheza na kompyuta kubadilisha hali ya unafiki wa kamera kwenda katika uhalisia. Tuvumilie mpaka waanze kucheza ndipo uirudishe katika hali vimtambo vyetu. Usifanye makosa. Akaongea tena Feka na bwana Vimemo akawa ametikisa kichwa kukubali. Nyuma ya wanawake wote ambao kwa ujumla wake walikuwa ni watano, kulikuwa na wanaume wapatao 6 wakiwa kwenye mavazi ya kufanana ni sare, na kila wawili walikuwa wamevaa miwani huku wengine miwani walikuwa nayo lakini ilikuwa ipo kwenye mifuko yao ya mashati yao waliokuwa wamevaa, ambayo ni mashati yenye mifuko mingi mingi kweli kweli. Wanaume wa kila mmoja alikuwa amebebelea bunduki zinazofanana, aina ya bunduki ya yule mlinzi aliyekuwa amepita kukagua maeneo akiwa na tochi katika usiku uliopita, kisha Kopro Savateri na wenzake wawili kujificha. Bunduki ambazo katika watu waliokuwa ndani ya karavati walikuwa wanazijua aina yake kwamba ni Norinco QBZ 97 zao la Mchina ile. Nafikiri mtu tunayemhitaji yupo hapa ni huyu mwanadada hapa. Yes, ni yeye. Picha inaendana na maelekezo ambayo nilikuwa nimeandika kwenye simu yangu. Yes, ni yeye Madam Felista, lakini kumbe ni bado amo. Bado anavutia sana ise. Nilifikiri kwamba ni mwanamke wa kawaida si mzuri ise, kumbe nilikuwa nikizidanganya hisia zangu bwana. Chombo chombo kweli. Akajikuta anasema macho yake akiwa hayataki kupoteza hata lepe moja la kupiga kope. Yes, ni yeye. Na huyu mwingine namjua ni dada maarufu sana hapa Mexico. Ni mwigizaji wa tamthilia zetu za Kimexico. Akaongea mtu katili sana, The Monster Man Wolves. Mpenda tamthilia wewe? Hakuna zifuatilia nini? Akacheka kidogo Kopro Savateri na kumuuliza Wolves, wakaangaliana. Nilimfuatilia sana kipindi fulani hivi. Huyu mdada ndo alinifanya mimi nifuatilie. Au mnamwonaje? Ni mzuri, acheni tu. Mungu anaumba ise. Naomba tuondoke nao wote, wanamtaka dada yule, yani kama kajileta kwangu. Namuota sana ise, nashukuru leo kumuona tena katika mission. Akaongea kwa shauku kubwa sana Wolves, ama kweli mapenzi yanaga mwenyewe naambiwa. Mapenzi ni kama njaa, njaa hainaga bouncer. Wolf Hitler, ukatili wote aliokuwa nao kumbe naye ana mapenzi kwa mtu ambaye anayemfikirisha juu ya jambo hilo. Inashangaza kwa kweli. Tunawachukua wote, hakuna kulemba, na hata vile vitoto nafikiri kwamba ni watoto wao wale. I say Kazi inakwenda kuwa nyepesi sana kuipata familia yote. Hebu subiri mchezo wao uchanganye hapo. Tunawazunguka kisha tunawashambulia kwa kasi walinzi wao, tunaondoka kupitia hapa karavatini. Acha niwapigie kina Rude kule wasogee kwenye geti la kuingilia kwenye mabweni. Akatoa maelekezo huku mikono yake ikifanya kazi ya kutafuta namba ya simu aliyokuwa anaitaka kuipigia katika simu. Muda dakika moja mbele simu yake ilianza kuita upande wa pili alipokuwa amepiga, na haikuzidi mito mitatu simu ikapokelewa, na huko alipokuwa amepiga ikizilishwa kwamba mpigiwa naye alikuwa anasubiri kwa hamu sana simu kutoka kwa Brigadier Fernandez, ukipenda mwite Feka. Halo, mkulete habari. Mpokeaji akawa ameongea kwa haraka ndani ya lugha yao wa Mexico, yani Kilatini. Sogeni na gari zote mbili mtakusudiwa standby. Ni kibipu tu wakati ujao mtasogea kwa kasi lilipo geti. Hakikisheni kwamba hamuwashtui watu wa huo mtaa kwa ujio wenu kwa namna yote ile. Pia hakikisheni kwamba mnaangalia usalama wetu sote. Yaani hata wakitokea kutaka kuja kuzuia tusitoke, nyinyi ndio ambao mtakaowajibika kuzuia. Hakuna kibongo yote atakayekuwa amefika kutuzuia kuondoka na mateka wetu. Kazi njema. Aliongea kwa sauti ya haraka iliyokuwa makini na msisitizo wa hali ya juu sana kwa aliyekuwa amempigia, kisha akamekata simu. Walisubiri pale kwa dakika 15 kisha akawa amepeana mkakati wa mwisho, huku Aruto akarudisha mfumo wao wa kawaida ambao alikuwa anautumia kuzichezea CCTV kamera, taratibu yenye umakini mkubwa sana. Koplo Maxwell Zentujo alifunua mfuniko wa nondo ambao walikuwa wameufunika kwa kuegesha tu. Mkono wa kulia amekamatia barabara bastola ndogo aina aipendayo yeye katika shughuli za kazi za bastola aina ya Beretta zao la Italiano. Ikitokea viunga vya Gardone Valle Trompia ndipo kilipo kiwanda cha kuunda bastola hizi na aina nyingine za silaha mbalimbali hapo nchini Italia. Mwanzilishi wa kiwanda hiki akiwa ni Mr. Bartolomeo Beretta. Mgongoni mwake alikuwa na bunduki ambayo nayo pia ilikuwa tayari kwa kutumika endapo kama italazimika kutumika, na zote hizi silaha walikuwa wote kwa ujumla wamezifunga viwamba vya kuzuia sauti ili wakianza kushambulia washambulie bila hata kusikika milio ya risasi. Dakika moja nzima ilimgandisha pale kwenye mdomo wa karavati Koplo Zentejo akitumia darubini yake kuvuta maeneo mbalimbali ya mbali na walipo kuona hali yake iko vipi, na baada ya kuona jinsi hali ilivyokuwa akarudisha kichwa chake ndani na kuwaonyesha alama ya dole gumba wenzake akimaanisha kama mambo safi. Na alipokuwa amerudisha kichwa chake juu hakusubiri, akachomoka kwa kasi akiwa anaambaa kwa kasi kuelekea ulipo mti wa kwanza kabisa ambapo upo karibu na mdomo wa karavati, ambako ukitoka hatua 10 mbele kunaanza miinuko na kote hapa kukiwa na nyasi aina ya magugu zilizokuwa zimejiotea tu kutokana na maji yaliyokuwa yanatuama na mengine kupitia nyakati za mvua. Sekunde 20 mbele aliibuka Koplo Savatel Santos, naye akametambaa kwa kasi kuelekea ulipo mti mwingine, na haikuchukua sekunde 10 akamwona mtu akiwa anakuja eneo la huku akitokea kwenye mwinuko uliokuwa mbali, umbali wa kama mita 50 za mraba kutoka wao walipo. Na kwa kumtizama tu akatambua ni mlinzi aliyekuwa amezunguka zunguka tu kuhakikisha usalama wa eneo hili. Koplo Savatel alimwangalia Koplo Zantejo na alipoona wameangaliana akajilengesha macho yake kwa vidole vya kati na shahada kama alikuwa anataka kujitoboa kwenye macho hivi, kisha akapindua mkono ule wa kuume kule alipokuwa ametokea mlinzi aliyekuwa amemuona Zentujo, akaelekea na kumuonesha alama ya kidole gumba kwamba yuko makini, na papo hapo akatupa macho kule kwenye mdomo wa karavati na kukutana na macho ya Wolves akiwa katokeza kichwa anataka kujitokeza, ndipo Zentujo akamuonesha ishara atulie na azame kwa ndani kwanza. Wolves akarudisha kichwa chake taratibu, naye pia akawaambia wenzake waliokuwa wanasubiri katika foleni ya kutoka kwamba watulie kidogo, kuna jambo. Makopolo wawili waliokuwa ni wanajeshi shupavu wa jeshi la wananchi wa la Mexico walijibanza vizuri kwenye miti waliokuwepo kusubiri mlinzi yule aliyekuwa anakuja, ambaye alikuwa amebebea bunduki ya kama walinzi wengine wa hapa wanaobeba zikiwa tayari kutumika endapo kama zikihitajika. Norinco QBZ 97, bunduki hatari sana kutoka nchini China. Akija bila wasiwasi wowote ule, Akijiaminisha hakuna jipya linaloweza kutokea mara alipokuwa ameupita mti aliojificha Koplo Savatel, mlinzi yule alishtuka. Aliona kama kivuli kikiwa kinahama kwa kasi kweli kweli, na kweli kilikuwa ni kivuli cha Koplo Zuantejo akifanya mjongeo wa kubadili eneo kuzunguka ili asije akaonekana. Shtuka yake iliweza kutambulika toka kwa Koplo Savateli aliyekuwa nyuma yake hatua 4 tu kutoka alipokuwa, kwani alimuona mlinzi yule ghafla amesimama, halafu mkono wake ukihamia haraka sana kushika kitako cha bunduki. Taratibu huku kasimama alikuwa akiangalia kile kivuli kilivyokuwa kinamalizikia kuondoka bila mtu aliyekuwa na kivuli kujua kama kivuli kilikuwa kimemsaliti. Ukubwa wa mwili wake pia ulichangia. Mlinzi akaangalia kushoto na kulia, kisha akainua bunduki yake thabiti kabisa mkononi, akaanzisha mjongeo taratibu toka alipokuwa kurudi kwa juu, lakini hakufanya mjongeo wa pili kwani alivamiwa kwa kasi kubwa sana kutokea kwa nyuma na mvamizi akiwa ni Koplo Savateli. Walikwenda wote chini kwa kishindo chepesi kilichochangizwa na manyasi magugu yaliyoko eneo hilo. Kabali kali sana ikiwa imemkamata barabara shingo ya mlinzi ilisababisha mikono yake yote miwili itumike kuhangaika kuondoa kabala iliyokuwa imepigwa, maana sio mchezo, shingo ilikuwa imeshikwa ikashikika. Hapana chezea watu wa mafunzo yao bana. Taratibu nguvu zilimwishia mlinzi, hakuweza kupiga kelele hata kufanya kitu kingine chochote kile zaidi tu ya kurusharusha miguu yake huku nako kujaribu kuiokoa nafsi yake na umauti, lakini wapi. Makamasi akaanza kumtoka na machozi yakianikiza. Shingo ikamaliziwa kwa kuvunjwa kwa nguvu na Koplo Savateli, huku kijasho chembamba kikimtoka, maana nguvu ilitumika sana kwake. Mlinzi hakuwa na mwili wa kizezee, alikuwa amejaa kimazoezi. Israeli mtoa roho alifanya yake akapita na chake. Koplo Zuantejo alikuwa pembeni yao akishuhudia, huku akiwa anahakikisha hakuna kitu kingine kitakachokuwa kimesogea pale kwa macho yake kuzunguka huku na huko kwa kasi kweli kweli, bunduki ikiwa mikononi mwake, maana bastola alisharudisha mara pake. Maiti ilifunikwa kwa majani yaliyokuwa yamevutwa na kukusanywa kwa haraka sana na maafisa hawa wa zamani wa jeshi, kisha kikarushiwa kijiwe kidogo hivi kuelekea kwenye karavati. Wolfsi akaibuka na kukutana na alama ya kidole gumba toka kwa kila mkono wa kulia wa Koplo na Koplo mwenzake. Haraka sana kama amerudisha kichwa chake ndani, akaonyesha wenzake alama kama alivyokuwa ameonyesha yeye, na wote wakaelewa sasa mambo ni safi. Umeona bana? Wolfsi akawa ametoa kitambaa kuelekea walipo watangulizi wao, ambao nao pia hawakusubiri, wakaanza kutambaa kuelekea unapoanza muinuko. Na kwa kuwa usiku uliopita sehemu zote walikuwa wamekwisha zichunguza, walikuwa wakienda kwa kupita maeneo ambayo wanayatambua fika kwa nini wanapita eneo hilo. Kikosi chote cha watu 7 kikiwa kimelala chini kuzunguka uwanja wa gofu, walikuwa wakisubiri ishara watakayoambiwa sasa tayari waanzishe kilichokuwa kimewafikisha eneo la kasirili, eneo la uwanja wa gofu. Subira yao iliwapeleka dakika zipatazo 5 toka wazinge eneo hili lenye kamera za CCTV, lakini wao usiku uliopita walikuwa wameshazifanyia michezo ya kijasusi na kuzipotezea kazi halisi na kuwa zikifanya kazi kinafiki vile wao walivyokuwa wanataka. Kwani mpira wa gofu uliokuwa umepigwa na mmoja kati ya mwanamama wale uliluka karibu na eneo lilipokuwa linaanza bwawa hilo ndani ya kasri hili, na kote huku kulikuwa kumepandwa nyasi zilizokuwa zimekatwa vizuri sana. Kama ujuavyo viwanja vya gofu, na kama hauvijui basi jua kwamba huaga vinakuwa hivi kwa uzuri wake. Kwa furaha wachezaji na waangaliaji walikuwa wamesogea kundi karibu lote kuja huku kuona shuti itakayopigwa kwa mbwembwe, kwa kuwa ilikuwa inatakiwa kwa mpigaji mmoja kufanya shuti itakayotokea hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa wacheza gofu wenyewe wanajua bwana, mimi sio mchezaji wa gofu na wala sio shabiki wa mchezo. Nasimulia tu bana nilichokuwa nimehadisiwa ndani ya ubongo wangu. Hilo tu. Brigedia akiwa sambamba na Bezera Muricho alizungusha kichwa chake huku na huko kutokea pale chini kwenye majani mafupi na miti kadhaa iliyokuwa imezunguka huku na huko, alipokuwa ameona wengi wanamwangalia yeye toka walipo, nao pia wakiwa wamelala chini. Alitoa ishara ya mkono wa kulia akionyesha kidole kimoja juu cha shahada, na akakunja ngumi na kunyosha tena kidole kimoja juu, akakitikisa mara mbili na kuachia kiganja akikunjua ngumi. Hii ilikuwa inamaanisha jambo pia.
Msikilizaji, mpaka hapa tunafikia mwisho wa sehemu ya 5. Swali ni je, watafanikiwa katika misheni ambayo wamepania kuweza kuifanya ndani ya jumba la huyu bilionea kama sio trionea Fanuel Miguel Mendoza? Wamefikia katika hatua ya kuchukua action sasa. Unaambiwa kasri la Kibopa mwenye ukwasi wa kutosha unaotokana na ufanyaji wake wa biashara za haramu limeingiliwa bila mwenyewe kutambua kama tayari watu wa hatari wakiongozwa na mwanajeshi mfukuzwa aliyefika cheo cha Brigedia Fernandez Cuadrado, au unaweza kumuita Feka. Nini kitatokea? Je, mpango utakwenda vile walivyopanga Brigedia Fernandez na watu wake? Itakuwaje hapa katika uwanja wa gofu msikilizaji? Majibu haya yote ni wewe tu kuweka subira na kusubiri. Kama unapenda kusubiri, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Kama upendi kusubiri msikilizaji, basi ingia ndani ya S-Mix app sasa hivi. Kutakuwa na mziki mnene unaotikisa speaker bila hata kupasua au ni nini. Kama unashindwa kuipata S-Mix app, basi tucheki kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Mimi msimuliaji wako nitakuletea kile tu ambacho nilikuwa nimeandikiwa na mtaalamu Kaichi M Musa, na kisha nikakipokea katika ubongo wangu na kutoa sauti juu ya kile ambacho kimeandikwa, na wewe endelee kupata burudani na kufyonza asari ya burudani ya simulizi tamu kweli kweli. Tukutane katika sehemu ya 6 msikilizaji, kujua nini kiliendelea. Siao.